Songwe oye! Oye! Songwe oye! Oye! Dr. Samia oye! Oye! Dr. Samia oye! Oye! Mwenyekiti wa vijana wetu wa usafirishaji wilaya Songwe maarufu kama bodaboda, katibu tawala wa wilaya yetu ya Songwe, ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024 nimepata nafasi ya kufanya kikao na viongozi wa kundi hili muhimu katika nchi yetu, lakini pia katika wilaya yetu ya Songwe. Kwanza nimewapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo kwa kweli wameendelea kuifanya katika wilaya yetu ya Songwe kutoa huduma kwa wananchi wetu. Lakini la pili, kuendelea kuimarisha na kudumisha usalama katika wilaya yetu. Wilaya yetu, visa hivi vidogo vidogo vya hapa na pale vya uvunjifu wa amani vimepungua sana. Hii ni kwa sababu ya uongozi thabiti wa viongozi hawa wa kundi hili muhimu la usafirishaji katika wilaya yetu ya Songwe. Nyie mnafahamu wilaya yetu ya Songwe ni miongoni mwa wilaya zitakazoshiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Na uchaguzi ni mchakato. Tumeanza zoezi la uandikishaji wa wananchi kwenye daftari tarehe 11 mwezi huu, tunahitimisha tarehe 20. Nimewapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya toka kuanza kwa zoezi letu. Wamefanya kazi ya kuwahamasisha vijana wote ambao wapo kwenye hii sekta ya usafirishaji pamoja na ndugu zao na familia zao. Ninapozungumza na ninyi waandishi wa habari, wilaya yetu ya Songwe tayari tuna asilimia 84 na tunaongoza mkoa. Hongereni sana vijana wa bodaboda. Sasa tumewaomba kwamba tumebakisha siku tatu. Malengo ya wilaya yetu ni kusajili wananchi zaidi ya asilimia 100. Hizi siku tatu zilizobaki, tumewaomba sana waendelee kushikamana, wafanye kazi ya ziada, wayakute makundi yote kwenye vijiwe vyote walipo ndugu zetu hawa maafisa usafirishaji, wahamasishwe na kusukumwa kwenda kujiandikisha. Ni matumaini yangu kwamba kwa kufanya hivyo malengo yetu ya kufikia zaidi ya asilimia 100 kesho kutwa tarehe 20 yatatimia. Mnafahamu tumeanza na kikao cha wachungaji pamoja na mashehe asubuhi, kikafuatiwa kikao cha viongozi wa Sorema pamoja na management ya Shanta Gold Mining. Tunamalizia na kikao hiki cha vijana wetu hawa viongozi wa bodaboda wilaya ya Songwe. Ni matumaini yangu kwa pamoja tukianza kazi leo kwa nguvu zote, kesho kutwa tunapohitimisha zoezi hili tunaenda kuwa wa kwanza kimkoa, lakini pia kuvuka lengo kusajili wananchi zaidi ya asilimia 100. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Kwa niaba ya viongozi wenzangu na wanachama wote wa bodaboda, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa wilaya kuongozwa na mkuu wa wilaya kwa namna ambavyo wameendelea kutupa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayokabili wilaya yetu. Kwanza ikiwa kwa kujiandikisha kwa ajili ya upigaji wa kura kwa daftari la kudumu, pia kuendelea na usalama barabarani, hasa sisi tunaoshughulika na swala la mambo ya barabara au vyombo vya moto. Kwa namna hiyo nazidi kumshukuru mkuu wa wilaya, aendelee kuwa na moyo huo huo wa kutuangalia, sio sisi tu bodaboda, hata makundi mbalimbali, rika mbalimbali.